Dalili ya kwanza unaweza ukaanza kuona kwamba kwenye uume unaanza kupata mapele. Inaweza ikatokea pele moja au pele mbili,
Okay. Mm.
Unaona kabisa zimeanza kutokea, Na unaona kabisa ule upele unakuwa taratibu taratibu, unakuwa unatoa maji, na kama utakuwa umepata co-infection wa bakteria wengine utaanza kutoa usaha, lakini unakuwepo.
Okay.
Unajua mtu mwenye tunasema kwamba kaswende huwa wanapata mapele sehemu za siri ama wanaita chanko, lakini huu unakuwa ni upele tofauti kwa sababu utakuwa unatoa maji na kama umeshambuliwa na bakteria nyingine atatoa usaha.
Mm.
Na nakumbuka mimi nishapata kesi ambayo mtu alinitumia picha kabisa DM Instagram ya Sizi_official, akapiga picha akanitumia, akaniambia kwamba dokta, nahisi na mapele sehemu za siri.
Mm.
Moja kwa moja niliona kabisa kwamba hii ni Haemophilus ducreyi. Nikamwambia njoo hospitali nikusaidie. Kwa hiyo ukiangalia, unajua kawaida sisi vijana, na unajua mwanamke anaweza akapata dalili, akawa na huu ugonjwa na asionyeshe dalili.
Mm.
Mwanaume anaweza kaupata na dalili zikaanza kuonyeshwa, na labda mchumba wako alikuwa nao, wewe hujui, unaanza kupata. Unaweza kuona ni kitu cha kawaida. Na sisi watu ambao tupo katika mahusiano huwa tuna tabia moja. Unapopata ugonjwa wa zinaa au wa sehemu yoyote ya siri, ukiupata unamsikilizia na mwenzako kwanza, vipi naye kapata?
Mm.
Hajapata, basi mimi nitakuwa nimechepuka. Unaanza kuogopa, kumbe na mwenzako anao, ila hujajionyesha. Unaenda kujitibu, unarudi tena anao, unaupata.
Au na yeye anaogopa pia kusema.
Anaogopa naye kusema tena, wote mnaogopana. Lakini kubwa waga inakuwaga hivi kwamba haijawa obvious, yani haijajionyesha kwa mwanamke, mwanaume kapata, wanakuja kisirisiri DM, anakwambia naomba unisaidie, sawa, Anakuficha hata kama ana mpenzi, anaondoka, umemtibu, anarudi tena kwa mpenzi wake, mpenzi wake anaumwa, kumbuka bado anaupata tena.
Mm.
Kuna mtu anakuja mpaka mara tatu. Mwisho wa siku sasa unamuuliza, hivi mpenzi wako unamtibu? Hapo ndo anakwambia hapana, pelekee dawa au njoo mlete tumtibu. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kitu cha pekee katika mahusiano kwanza ni kuvunja ukimya.
Mm.
Yeah. Kama una nia ya kumprotect au kumlinda mwenzi wako, hebu vunja ukimya. Hakikisha kwamba wote kwa pamoja mnajadili swala lenu wote kwa pamoja, kwa sababu ugonjwa kama pangusa ukiunyamazia unakuathiri sana.
Mm.
Ni ugonjwa ambao tunasema kwamba sio, unajua sisi kuna magonjwa ambayo tunasema systemic infection na local infection.
Mm.
Huu ni local ambao unaenda kuathiri kwanza sehemu moja tu pale kabla hujasambaa sehemu ya damu. Kwa hiyo unaweza ukashambulia sehemu ya siri, kama ni uume unashambulia uume mpaka unakatika, unakula tu pale.
Lakini inakuwaje kwa wakati wote huo tangu unaanza mpaka unakuwa unakula ile sehemu yote ya juu, bado umekaa tu, au kuna kuwaga kuna kitu gani ambacho kinaendelea mpaka inakufanya unadumaa unashindwa kusema? Lakini kwa sababu ukiwa unaenda hata haja ndogo, si unaweza ukawa unayasikia yale maumivu, au kwa sababu iko nje usikii maumivu ya aina yoyote?
Sawa. Tila, leo nimesema Haemophilus ducreyi. Wewe ushawahi kuisikia maishani mwako labda?
Kwa hilo jina sijawahi kulisikia, ila hiyo pangusa nimeshaisikia.
Pangusa. Sawa. Sasa kuna mwingine huwa wanahisi ni ugonjwa wa ngozi,
Yeah. Mm. Au
sababu unaanza kula juu kuna ngozi, atapaka hizo dawa za fangasi zote, anakwambia daktari, mbona najaribu kutumia dawa zote za fangasi siponi?
haziponi.
Umeona eh? Kwa hiyo moja kwa moja unamwambia shida ni nini? Hebu njoo nikuone, nipo wapi sehemu fulani, hebu njoo nikuone.
Mm.
Ndio unakuja kuona sio fangasi hizi, unamwambia hii ni 1 2 3.
Ah,
Umeona?
tutarudi kuja kuendelea kuzungumza na dokta ambaye huwa napenda sana kuzungumza naye kwa sababu huwa anafafanua mengi sana kutokana na matatizo ambayo yanaikumba jamii yetu kwa sasa hivi, sasa vijana. Lakini pia tutarudi kuja kuzungumza naye kwenye swala la kuchelewa kutahiriwa.
Je, pia hii inaweza ikapelekea kupata matatizo mengine tofauti au inakuwaje?